Karibu tena mtazamaji, tuelekee katika eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa ambapo wakulima kutoka Songo, eneo bunge la Tinderet, kaunti ya Nandi, wanahofu kutokana na athari za kununua mbolea ghushi. Makondeni mwao utagundua kwamba mahindi yamebadili rangi, kama anavyoripoti mwanahabari wetu Elvis Kosgei.
Katika vijiji vya Lelkotet na Songor, wakulima wanadai kwamba walipanda mimea ya mahindi na hadi sasa mimea hiyo imeshindwa kunawiri na kubadili rangi isiyokuwa ya kawaida. Baadhi yao wanasema kwamba athari za uwepo wa mbolea ghushi kumewachongea. Kennedy Munguti mwenye ekari 15 ni mmoja wa waathiriwa.
Panda kuna hii mahindi yetu ingine imekatalia chini, haijasonga hata iko na purple color, na ukiangalia haina afya hata kidogo. It's like hiyo mbolea ilikuwa totally fake, sababu haijasaidia mimea yetu.
Tungeomba serikali iweze hata kutuma watu ambao watakuja tunahofia kwamba hii mchanga yetu imeharibika, maana hatujawahi kuona kazi kama hii. Hata mahali tumepanda mahindi yenye iko tulitumia mbolea tofauti na hii. Mahindi imefanya vizuri na hii yenye tulitumia na hii gel green, hii ndio imefanya mbaya sana.
Baadhi yao sasa wanataka fidia kutoka kwa serikali, huku wakisema kwamba tayari Rais William Ruto aliagiza Halmashauri ya Kitaifa ya Nafaka na Mazao NCPB kufanya hivyo mara moja.
Sasa tunashindwa, wenye waliathirika na hiyo mbolea watalipwa, alafu kwa vile hata kazi imeharibika, sababu hata chakula hatutapata, school fees hatutapata.
Kurudia mahindi kwetu hapa inaenda na season. Saa hii tunaelekea mwezi wa tano, haitafanya kwa maana kurudia ni hasara kabisa. Heri compensation, kwa maana hatutapata kitu. Ukirudia mahindi mwezi wa tano ni matawi tu, itakuja kama miwa.
Waziri wa Kilimo Mithika Linturi ametakiwa kulivalia njuga swala zima
Uwe compensated haraka iwezekanavyo, kwa sababu season inasonga na hii mahindi imekatalia chini na isongi hata kidogo. Ukilinganisha na yenye nilipanda wakati mmoja na hiyo, hata huwezi ukaamini. Hii imekatalia chini, hiyo ingine imeenda yenye nilitumia mbolea ya mafuno.
Ime lose value, then it will compensate na waone ile kitu wanaweza kufanya ili hiyo nini ya rutuba ya shamba ipate kurudi.
na kuchukua hatua madhubuti ili kuwanusuru wakulima. Elvis Kosgei, KTN News.
Chama cha mawakili nchini LSK kimeitaka serikali kuchukua hatua kukabiliana